Lakini nayo mwenye alidesign flag ya Kenya alikuwa mnoma. Mwenye alidesign flag ya Kenya alikuwa mnoma. Mnasema nini nyinyi? Guys, flag yetu inakuwaga rembo jamani. Inakuwaga yani, I don't know. There's something about our flag. Alafu huwa inakaa masculine. Haikaagi feminine weakness. Kama saa hii nimeona Tikitoriviti yule Chimakeke ama anaitwa nani? Amehold flag mbili. Yetu Kenya na ya Tanzania kwao. You can literally see flag yetu inakaa ndo ndume, flag ya Tanzania inakaa tu jike, inakaa president wao. Yani you can literally akishika hivi, flag yetu ni masculine, flag ya Tanzania ni feminine. Yani flag yetu kuna vile tu inakaa yani sasa, yani sisi ni wambaya yani enyewe. Mwenye alidesign flag ya Kenya, man, hapo nayo uliweza. Ulikuwa na taste jamani. Flag yetu ikiwekwa against any other flag huwa inatokea very amazing. That's why unaonaga ni easy sana kuwa liked by everybody. That's why unaona hii bracelet ya Kenya, hata kama sina hii bracelet ya Kenya inakuwa na kila mtu, everybody. Unaweza enda anywhere upate mtu amevaa bracelet juu the colors, the branding, bro, perfect. Perfect. Yaani ni ile kitu unaonaga tu unaiona tu unapenda. Bendera yetu my friend, flag yetu ni tamu, ni rembo, ni best. Inakaaga tu yani tu, sisi ni watu tunajua kenye tunafanya. Yaani hata mtu akishika tu hivi ina make sense. Flag zingine unaona mtu ameshika unajua ni kitambaa ya makamasi, ni nini, ni kitchen towel ama ni nini jamani. Mwenye alidesign hiyo flag walai. Na pia juu unasikiaga kuna julikana wenye walitunga national anthem, pia hao ni wanoma. Hey, na wale watu kitambo walikuwa wa bad. Watu kitambo walikuwa bad news. Umekuja kurealize hivyo juu hata national anthem. Ay ay ay, national anthem yetu ndio tu unaweza imba na iko na rhythm. Zingine hata uelewagwi ni nini wanafanya. Au uelewagwi what are they singing. National anthem yetu ni tamu. Na by the way juu tunajua mwenye alitengeneza national anthem. Nani ali design flag ya Kenya? Nataka mchimbue juu nyinyi ni wajuaji. Hebu endeni mresearch mtu, mlete mtu mwenye alidesign flag hapa tumjue, tumpe maua yake hata kama alishakufa. Anyway, tupo site sisi. Na siku moja nitakuja kuwa surprise. Siku moja nitakuja kuwa surprise wa Kenya. Flag ya Kenya. Flag ya Kenya siku moja nitakuja kufanya kitu amazing nayo. Yuko ngojeni tu hapo. Acha for now niuze vitu za stima. Tutafute unga. Stima, sola, mataa, CBD Nairobi.